Mpendwa mtazamaji, na kusalimia tena asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ni asubuhi nyingine njema ambayo Bwana ametupatia ili tuweze kuwaletea ibada katika mitambo hii, na tunawakaribisha sana. Sisi ni Wana Believers Destiny Gospel Church, na karibuni sana kwa ibada ya siku hii ya leo. Tuombe ili tuweze kuanza ibada. Baba mwenye enzi zote, tunakushukuru mara tena asubuhi ya leo. Asanti ni kwa sababu ya siku nyingine njema ambayo umetupatia ili tuweze kuleta neno lako. Tunaomba Baba wa mbingu, kila jambo ambalo tutafanya katika ibada hii, sehemu ya kukusifu na kukuabudu, na hata wakati neno lako litakapokuwa linaendelea, tunaomba ya kwamba tukakuhudumia na tukahudumia watu wako chini ya mbingu ambazo zimefunguka. Uinuliwe na hata upewe sifa unapolifuatilia neno lako na kulitimiza. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata kuamini. Karibuni sana katika ibada ninapokaribisha waimbaji wetu, na kisha tutaletewa neno na mchungaji Purity. Karibuni waimbaji.
Tunaenda kumwabudu Bwana asubuhi ya leo, kwa maana ni sehemu yetu. Ni Mungu mkuu, ni Mungu mwaminifu, na atabaki kuwa Mungu katika kila jambo. Oh yes. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe.
Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe
Pamoja
na wewe,
pamoja
na wewe,
Nawe Bwana.
We thank you.
Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu, mfalme wa rehema.
We give you glory, Jesus.
Pamoja nawe Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu.
We exalt you, Jesus.
Oh Mungu pamoja nasi asubuhi ya leo.
Thank you, mighty God.
Ni asante Bwana. Twendapo kusifu Bwana wa majeshi, utakuwa sehemu yetu, mfalme wa utukufu.
We give you glory. We exalt your name, Jesus.
Asante ni kwa maana uko pamoja nasi. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba pia na hata kuamini.
We give you glory, Jesus. In the mighty name of Jesus.
Thank you.
We are overcomers. He overcame. He conquered death. And so we are winners. We shall overcome. Oh. I am an overcomer because he overcame. My victory is guaranteed. I We are an overcomer. Overcomer. Because he overcame. Our victory. Our victory is guaranteed. Hallelujah. We are an overcomer. Oh, I am an overcomer. Because he overcame. My joy is guaranteed. I am an overcomer. I am an overcomer. Overcomer. Because he overcame. My victory. My victory is guaranteed. I am an overcomer. Oh, I am an overcomer. Because he overcame. My happiness is guaranteed. I am an overcomer. I am an overcomer. Overcomer. Because he overcame. He overcame. Guaranteed. I am an overcomer. Oh, I am an overcomer. Because he overcame. My peace is guaranteed. I am an overcomer. I am an overcomer. Overcomer. Because he overcame. Guaranteed. I am an overcomer. I am an overcomer. Because he overcame. My victory is guaranteed. I am an overcomer. I am an overcomer. Overcomer. Because he overcame. Overcame. My victory is guaranteed. I am an overcomer. Hallelujah. Hallelujah. We lift you, Jesus. Lift Jesus higher. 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 Higher.
Na wasalimu watazamaji wangu katika jina la Yesu. Hamjambo na Bwana apewe sifa. Majina ni Mchungaji Purity, zaidi ya yote nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nashukuru Bwana kwa sababu ya kunihifadhi siku ya leo na kunipa nafasi nyingine ya kulinena neno lake. Ningetaka kulinena neno la Bwana kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu, mlango ni wa 21 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, na nitamuuliza our reverend atusomee tafadhali.
Yohana 21 mstari wa kwanza hadi wa 5. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanieli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petero aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo?
Asante sana mchungaji wetu, Bwana hakubariki sana. Nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii ya kulinena neno lake, kama vile tumesoma kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 21 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Najua wakati kama huu ningetaka kulinena ama kichwa cha ujumbe wa asubuhi ya leo kinasema ya kwamba kushinda roho wa kuvunjika moyo, ama overcoming the spirit of discouragement. Wakati nilikuwa namtarajia Bwana kwa hamu sana, maana nilifahamishwa ya kwamba nitanena siku ya leo, Mungu alinongonezea neno hili, overcoming the spirit of discouragement. Mambo ambayo yanaweza kuvunja mtu moyo ni mambo mingi ama ya kadhaa. Mtu anaweza kuvunjika moyo kwa sababu ya kutarajia jambo fulani na likose kukamilika. Mtu pia anaweza kuvunjika moyo kwa sababu amefika mwisho wake. Na wakati kama huu watu wengi wamevunjika mioyo, na ningalitaka kukufahamisha asubuhi ya leo usivunjike moyo. Ninataka kukupatia njia za kukufanya usivunjike moyo. Mahali tumesoma habari nzuri sana ambayo najua watu wengi waielewa. Maandiko imesema ya kwamba afterward Jesus appeared to his disciples. Baada ya hayo Yesu akawatokea wanafunzi wake. Pengine ungejiuliza ni baada ya nini? Hii inatuonyesha ya kwamba kuna wakati mwingine pia alikuwa amewatokea. Na hii ni mara ya tatu ya Yesu kutokea wanafunzi wake. Mwanzo aliwatokea wakati walikuwa wamejifungia katika nyumba wakiogopa wasije wakakutwa na Wayahudi. Maana alikuwa ameshakufa na akafufuka. Akawatokea wakiwa wamejifungia kwa nyumba. Mara ya pili pia akawatokea wakati Thomas alikuwa haamini ya kwamba Yesu amefufuka. Na hii ikiwa mara ya tatu. Ndiposa wamesema ya kwamba baadaye Bwana Yesu akawatokea. Praise the Lord. Na wakati Yesu aliwatokea, palikuwa na Simoni Peter ama wanafunzi kadhaa. Na Simoni akawaambia, mimi ninataka kwenda kuvua samaki. Na wengine wakawaambia, hata sisi hatuachwi mahala hapa, tunaenda na wewe. Na walipoenda katika mahali walikuwa wanavua samaki usiku mzima, maandiko imetuambia ya kwamba hawakuvua samaki hata mmoja. Praise the Lord. Na walipokosa kuvua samaki hata moja, maandiko imesema hivi, early in the morning, verse number 4, early in the morning Jesus stood on the shore. Ama mapema sana, baada ya hao wanafunzi wake kulala usiku mzima wakivua na wasitege samaki yoyote, ninaona wanaume ama wanafunzi ambao tayari walikuwa wamechoka na wakaweka nyavu zao chini na wakaanza kupanga ama kufunga safari kuelekea kwao manyumbani. Na hapo ndipo maandiko yamesema ya kwamba verse number 4, Yesu akawatokea asubuhi na mapema. Na wakati Yesu aliwatokea, maandiko imesema ya kwamba alienda akasimama ufuoni. Na aliposimama ufuoni hawakumtambua kana kwamba yeye ni Yesu. Na wakati Yesu alikuwa amesimama hapo, aliwaita akawaambia, he called out to them, friends, haven't you any fish? Hallelujah. Wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu la. Bwana apewe sifa. Hao wanafunzi wa Yesu wakati walitega usiku mzima na wasikamate ama wasishike samaki yoyote, asubuhi ilipofika walifika mwisho wao, wakachoka, wakaanza sasa kujiandaa kurudi kwao. Napo Yesu akawatokea akawauliza, mumetega samaki yoyote ama muna kitoweo? Wakamwambia la, hatuna. Hivyo ndivyo mpendwa, ninajua watu wengi wako katika hiyo hali ya kuvunjika moyo. Walikuwa wamevunjika moyo kwa sababu hawakuwa wametega samaki yoyote, wakafika mwisho wao. Naye Yesu akawatokea. Alipowatokea akawauliza kama wametega, na wakawa sasa hawana chochote. Walikuwa wanajiuliza vile mimi ninajiuliza hivi sasa, maana watu wetu wanajua tulikuja kutega samaki na tunarudi manyumbani bila samaki. Je, tutawaambia nini? Lakini Yesu akawatokea. Basi wao hawakumtambua yeye ni nani. Haleluya. Wakati Yesu aliwatokea, ninataka kukufahamisha mpendwa, nikupatie njia nne ambazo zitakusaidia kutokuvunjika moyo. Unaweza kuwa unatarajia mambo makubwa ama mambo mazuri na yasikamilike wakati wewe unayatarajia. Unaweza kuwa pia unangojea mtu na asifike wakati ulikuwa unamtarajia. Hilo pia linaweza kukuvunja moyo. Lakini nashukuru Mungu wa mbingu, wao pasipo kugundua Yesu alikuwa hapo walipokuwa, waliwauliza, je, mumetega? Imagine mtu akikuuliza kama uko na kitu ambacho ulikuwa unatarajia na masaa imepita, masaa yameenda na bado hujapokea, na anakuja kukuuliza, it's like alikuwa anawadhihaki. Bwana apewe sifa. Yaani ni kama mtu kukudhihaki. Je, uko na kitoweo? Whereas hauna kitu, hauna namna, hauna chochote. Na yeye anakuja kukuuliza kama uko na kile kitu ulitarajia zaidi na haukupata chochote. Haleluya. Wakati umefika hapo, wewe umefika mwisho wako, wewe hauna namna, wewe hauna jinsi nyingine. Sasa naona wanaume wanajiandaa kurudi makwao pasipo chochote. Hivyo ndivyo kulivyo watazamaji wangu. Pengine umefika mahali sasa umetafuta, umetafuta, wewe umefika kona yako ama umefika mwisho wako. Haleluya. Lakini Yesu anakutazama hivi. Haleluya. Lakini wewe pasipo kumjua Yesu, haleluya, pasipo kumfahamu, pasipo kumjia, wao hawakumfahamu, lakini alikuwa hapo kando ya bahari, kando ya, na wanauliza, wanangu, mna kitoweo? Haleluya. Hivyo ndivyo Yesu anatuuliza wapendwa, wakati kama huu, wakati kama huu mioyo yetu imeinama, wakati kama hii tunashindwa, what will be the next step? Kutatendeka nini? Kutakuwa namna gani? Mioyo yetu imeinama, mioyo yetu inangojea pasipo mtu anatokea. Lakini nashukuru Mungu wa miungu, maana Yesu alikuwa na wao, alikuwa kando ya bahari. Haleluya. Nataka kukupatia pointi 4 ambazo zinaweza kukusaidia ku overcome ama kushinda huyu roho wa kuvunjika moyo. Point number 1, it's express your faith. Hallelujah. Mpendwa, katikati ya kukosa ama katikati ya kupata, express your faith ama onyesha imani yako. Kuna wakati umefika mpendwa, lazima usimame na imani yako. Haleluya. Wapendwa walikuwa wamezunguka usiku mzima, walikuwa wametafuta usiku mzima na wasipate kitu chochote. Lakini kama wangekuwa wameweka imani yao, if at all they exercise their faith, hallelujah, they could have known ama they could have seen Christ with them. Praise the Lord. Kama wange, if at all they could have exercised their faith, praise the Lord, wangalijua aliyekuwa kando ya kando na wao alikuwa nani. Bwana apewe sifa. Point number 2, resist the spirit of intimidation. Hallelujah. Resist the spirit of intimidation, ama kutokubalia roho wa kuwekwa woga. Haleluya. Tusikubali wapendwa kuwekwa woga. Kuna watu wanapenda kuweka watu wengine woga. Baada ya hili mtu anakurushia roho wa woga, mtu anakuja anakuletea jambo ambalo hata pengine ni uongo ama ni jambo ametunga, na ili akuletee kitu ili wewe upate woga. Na wakati utapata woga, hautaweza kumshinda huyu roho wa kuvunjika moyo. Ukiwekwa woga ndani yako na mwanadamu ama na mtu yoyote, bado utajikuta ya kwamba bado uko na ile roho ya kuvunjika moyo. Usikubali kutiwa woga wowote. Resist the spirit of intimidation. Don't accept his in your life in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Hiyo utaipata katika 2 Timothy verse number 1, chapter number 1, verse 7. The Bible says that God gave us a spirit not of fear, but of power and love and Self-control. Bwana apewe sifa. Point number 3, embrace boldness. Hallelujah. You embrace boldness in you. If you will be bold enough, hakuna mtu atakuja kukuvunja moyo. Hallelujah. Wakati utakuwa na ujasiri, hakuna mtu ataingia maishani kwako kukuvunja moyo. That is Proverbs chapter number 28 verse number 1. The Bible says, the godly are as bold as lions. Hallelujah. Ukiangalia simba, yeye anakuanga ana bold. Yeye hawezi akatishwa na jambo lolote. Hallelujah. Point number 4, rely on God. Hallelujah. Mtegemee Mungu mpendwa. Wakati utamtegemea Mungu pasipo kuweka tegemeo lako kwa kitu chochote ama kwa hali yoyote, bali tu weke tegemeo lako kwa Mungu, mpendwa, hautapatwa na roho wa kukuvunja moyo. Hallelujah. Watu wengi wanavunjika moyo kwa sababu wameweka tegemeo zao kwa wanadamu. Na huyo mwanadamu akianguka, nawe pia utaanguka. Huyo mwanadamu akishuka, nawe pia utashuka. Maana tegemeo lako umewekelea juu ya mwanadamu mwingine, ama tegemeo lako umewekelea juu ya chombo. Hallelujah. Kuna watu wanawekelea tegemeo zao juu ya vyombo, na hivyo chombo kinaweza kuvunjika. Imaanisha ya kwamba chombo kikivunjika, hata tegemeo lako limevunjika. Hallelujah. Weka tegemeo lako kwa Mungu. Rely on God who never changes. Hallelujah. Ambaye when you rely on God, you will be bold enough. Hallelujah. You will be encouraged. Hallelujah. Hakuna wakati utafika usikie ya kwamba oh, ati uko chini. Utajikuta wakati wote unasikia ya kwamba you can press on because you rely on God and you resist the spirit of intimidation in the mighty name of the Lord Jesus Christ. May the Lord God bless you. May the Lord God do good. Wacheni tuamini na tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru mara tena ni kwa sababu ya nafasi kama hiyo umetupatia ya kulikula neno lako asubuhi ya leo. Nimelinena neno lako sawa sawa na vile ambavyo ulivyonifahamisha. Wanao nimewalisha, Mungu wa miungu, sawa sawa na mapenzi yako. Ni ombi langu wa dhuhuri ya asubuhi ya leo Bwana, utawasaidia kupigana na huyu roho wa kuvunjika moyo katika jina la Yesu. Hasa wakati kama huu, mioyo mingi imeinama, ewe mfalme wa falme, kubali kuinua, ewe Mungu mkuu. Wengine wanauliza tutaenda wapi? Wengine wanauliza after this what is next? But when they rely on you, my God, oh, hawatavunjika moyo kamwe. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, jina lako Bwana litukuzwe, jina lako liinuliwe. Pengine uko mahala hapa mtazamaji wangu, na ungelitaka kumkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, na ili ukawe na msaada ambayo unaweza kurely on ama kutegemea. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, naomba unisamehe asubuhi ya leo, naomba unirehemu, naomba uniokoe. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeokoka. Amen, amen. May God bless you, na Bwana awatende mambo mema katika jina la Yesu Kristo.
Mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, mwaminifu Bwana. What a faithful God you are. You are faithful, dear Lord.
Ciothe na mahinda mothe